Salamu za mikono zimekuwepo tangu jadi kama njia ya maamkuzi hasa katika tamaduni za Kiafrika. Lakini janga la corona lilibadili desturi hizo na kuwalazimu watu kutumia njia nyinginezo wakati wa maamkuzi. Kusalimiana kwa kutumia kiwiko, kuinua mikono hewani na salamu za kugota zikawa njia mbadala ya kuamkiana. Ila sasa wengi wamerejelea salamu za kushikana mikono na kuongeza hatari ya maambukizi ya corona, kama mwandishi wetu Ben Kirui alivyoshuhudia.
Mwaka mmoja uliopita, wataalamu wa afya walishauri Wakenya wasisalimiane kwa kushikana mikono ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Ni maagizo ambayo japo hayakupokelewa vyema, ikizingatiwa kuwa si desturi za jamii nyingi. Wengi walikumbatia njia mbadala kama kusalimiana kwa ishara za kuinua mikono hewani tu, wengine wakigota ngumi, ingawa si desturi ya Mwafrika.
We notice that people want to be close to each other. People want to have that contact. So it's important for us to recognize that accepting that you won't shake hands is acceptable, but you need to be polite about it.
Naona kusalimiana kwa mkono ni ile njia moja ya upendo. Yani like, yani ni unaona unajisikia.
Katika tamaduni za Kiafrika, salamu sio salamu kama sio kuamkiana kwa ishara ya kutingisha mikono. Lakini kutokana na maambukizi ya corona, wataalamu wanapendekeza salamu ambazo zinazingatia umbali wa mita 1.5. Hata hivyo, wakati wengi wamekumbatia njia za salamu kama ilivyopendekezwa na wataalamu wa afya, njia nyingine kama vile kutumia kiwiko hazikuwa salamu, kwani zinavunja kanuni za umbali wa mita 1.5 kati ya mtu na mwenzake.
Safest greetings are the ones that have a distance. Remember that even for you to do an elbow bump, you have to be within a 1 meter to each other. Yet we are advising people to observe social distance. So there is the risk of being close to each other, touching each other, and the fact that you could have lingering viruses around the elbow.
Na huku wengi wakionekana kurejelea desturi za awali, maambukizi ya virusi vya corona aina ya Delta yameripotiwa kuwa hatari zaidi. Shirika la Afya Duniani linasema maambukizi haya mapya yamesababisha maafa ya hadi asilimia 80 barani Afrika katika kipindi cha mwezi mmoja tu. Humu nchini, maambukizi ya watu 1,085 yameripotiwa kutoka sampli 7,067 zilizochukuliwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, kiwango cha maambukizi kikipanda hadi asilimia 15.4, huku vifo 25 vikirekodiwa na kuongeza idadi ya vifo hadi 3,995. Jumla ya watu 205,356 wameambukizwa corona hadi sasa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.